Muhadhara wetu wa leo utakuwa na anwani ifuatayo: amani ya ulimwengu na Uislamu, assalamu alalami walislam. Ndugu Waislamu, amani ya ulimwengu na Uislamu ni anwani munasib katika kipindi hiki ambacho dunia inapita hivi sasa. Sote tuko duniani na sote tunaona dunia inamopita. Dunia ina kiu ya amani. Ulimwengu una kiu ya amani. Amani imepotea katika hii dunia, na dini iliyobaki katika dunia hii ni Uislamu. Hakuna dini nyingine. Sasa tujiulize, hii dini iliyobaki na amani ya ulimwengu vinakutana wapi? Ndugu Waislamu, dini hii ndiyo chembuko la amani, isipokuwa watu ndio waliosababisha, wasiokuwa Waislamu na Waislamu wenyewe ndio chanzo cha kuufikisha Uislamu katika qafasul ittiham. Qafasul ittiham, kizimba cha tuhuma. Uislamu leo umekuwa ni muttahamun fi kulli makan. Uislamu umekuwa sawasawa na mtu mhalifu leo hii duniani. Dini inatuhumiwa na wafuasi wake wanatuhumiwa. Nitaeleza sababu mbili za msingi hizi zingatiwe. Hili jambo halikutokea tu, halikuwa tu, haiwezekani, lazima lina sababu zake na dunia inaelewa, lakini kwa sababu ndiyo iliyosababisha haitaki kueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 107 Al-Anbiya anaeleza uhalisia wa dini hii na uhalisia wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maneno haya la yantabiqu ala ma alayhi alalamu al'an haliyan. Maneno haya hayaendi sambamba na dunia ilivyo. Maneno haya yako tofauti na dunia inavyokwenda sasa hivi. Kilichotokea nini? Madha hadath? Wabitali niliwasomea maneno ya yule Bernard Shaw. Bernard Shaw sio Muislamu. Ilipokuwa bado dunia iko vile vile na Uislamu uko vile vile, alitamka maneno haya. Lakini ingelikuwa leo Bernard Shaw asingesema maneno haya. Huyu ni mzungu, hakuwa Muislamu, lakini aliusoma Uislamu akauelewa. Hakupata ile hidayah tu. Alisema maneno haya, ndugu Waislamu, katika lugha yake Kiingereza, yakafasiriwa katika lugha nyingi za kidunia. Na mimi quotation hii nikaipata katika lugha ya taaluma, lugha ya taaluma yangu, wa ana a'tazu biha. Alisema Bernard Shaw, ma ahwaja asrana ila shakhsin mithli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yahullu mashakilahu raithama yashrabu finjanan min alqahwa. Huyu ni Bernard Shaw, mzungu, lakini alisema maneno haya, na bado vitabu vyake alivyosema havijachomwa moto, vipo. Lakini kwa nini alisema haya? Kwa sababu Uislamu ulikuwa hivyo, ulikuwa haujaingizwa katika qafasul ittiham, katika kizimba cha tuhuma. Maana maneno haya alisema Bernard Shaw kwamba ma hawaja asrana, kwa taajub, biuslubi taajub. Ni kiasi gani zama zetu zina haja mno. Haja zetu, yani asri, muda wetu, zama zetu zina haja sana ila shakhsin mithli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zinamhitajia mtu mfano wa Muhammad, kwa sababu alisoma habari za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuenea kwa Uislamu katika muda mfupi, akasema ma ahwaja asrana ila shakhsin mithli Muhammadin yahullu mashakilahu, atatue matatizo ya muda huu, ya wakati huu. Huyu Muhammad yahullu mashakilahu, ay mashakila asrina, atatue matatizo ya muda huu kama alivyotatua matatizo ya muda wake. Tunamhitaji mtu kama huyu atatue, sio muda mrefu wa kutatua. Raithama yashrabu finjana min alqahwa, kipindi kile yeye kaweka kahawa nyumbani kwake, ikisha kikombe cha kahawa kisha tatua. Uwezo huo mtu huyo Muhammad anao. Raithama yashrabu finjana min alqahwa, hana muda mrefu. Haya ndio maneno ya Bernard Shaw, lakini ingelikuwa leo hii wala singelisema. Huu Uislamu sio dini ya amani, ndiyo amani yenyewe, ndiyo amani yenyewe. Lakini tutakwenda kwa nini? Kwa nini leo Uislamu fi qafas al-ittiham? Kwa nini umo katika kizimba cha tuhuma? Ulimwengu mzima unautuhumu Uislamu sasa hivi. Kila mwenye takataka zake anavaa koti la Uislamu. Mpaka Uislamu huna maana kabisa. Mpaka watu anaogopa mtu kujiita Muislamu. Chanzo nitaeleza. Na wenye akili wachukue chanzo hiki, sio chengine, hiki nitakachokieleza hapa. Yarda man yarda, yaghdab man yaghdab, la yaanini. Huu ndio ukweli wenyewe. Alhaqu yuqal. Waqad qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ana rahmatun muhdatun, mimi nami ni rahma iliyotolewa. Muhdatun bil itlaq biduni taqyid, mimi ni rehema iliyotolewa, imemwagwa tu hivi kila mtu impate. Idhan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rahma muhdatun likulli alalamin kama qala almaula subhanahu wa ta'ala. Ma huwa alalam? Anaposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ma huwa alalam? Ile taarifu alalam, definition ya alam. Hii alam, huu ulimwengu ni kitu gani? Huwa ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alalam huwa ma siwa Allah subhanahu. Alam ukimtoa Mwenyezi Mungu, kila kilichobaki ni alam. Mawe, sisimizi na vitu vyote hivi vyote vinapata rahma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wacha binadamu ambao ndio walaqad karramna bani Adam, kila kitu except Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vyote ni alam na ni rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita akamkuta ngamia amekonda. Ngamia akaja akamsogelea Mtume akamshtakia, mimi bwana wangu ananifanyisha kazi hanipi chakula. Rahmatan lil alamin. Akasema nani mwenye ngamia huyu? Akatafutwa mwenyewe akapatikana. We kwa nini unamfanyisha kazi huyu humpi chakula cha kutosha? Kwa vipi ya Rasulullah? Mwenyewe kazungumza. Sallu ala rasulillah. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka ya Muhammad ila uwe ni rehema kwa watu, kwa walimwengu wote, uluwan wa suflan, chini na juu. Rahma ya Sayyidina Muhammad inafanya kazi yake. Lakini swali linakuja, assalamu alalami walislam, ile amani ya Uislamu ipotea wapi mpaka yule mwenye amani amegeuka kama ndiye mtuhumiwa sasa hivi? Limadha? Madola makubwa, kwa sababu khairat biladi almuslimin, nchi zenye neema katika kipindi hiki ni nchi za Waislamu, nchi za Waarabu ndio wenye mafuta sasa hivi. Nchi za magharibi zina viwanda, viwanda vinahitaji mafuta.
Hili jambo mlijue Waislamu, mlijue. Huwezi kuendesha kiwanda bila ya mafuta, na wenye mafuta Waislamu. Sasa hawa wakaona ya kwamba wakibaki Waislamu hivi walivyo na Uislamu wao, hatutaendesha majambo yetu. Lazima tuharibu mipango ya siasa katika nchi zao, utamaduni wao na dini yao pia. Gladstone, huyu alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza, alisema maneno haya ya kwamba wakibaki Waislamu ni Waislamu kweli, hatutawaweza, wabaki majina tu. Hawa Waislamu wakibaki ni Waislamu wa kweli, Waislamu hasa, hatutawaweza, lakini wakibaki majina tutafanikiwa. Watu wanafanya utafiti dhidi yenu, nyinyi wenye hamna habari kabisa, mnaona salama ipo. Kwa hivyo madola makubwa yakaanza kuingia katika nchi za Waarabu, kila nchi ikamtafuta mtu wake kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Wakaingiza siasa zao katika nchi za Waarabu, wakaingiza tamaduni zao, wakaingiza kila kitu, wakavuruga Uislamu, wakavuruga kila kitu. Nchi hizo zikawa zinafuata siasa za kimagharibi, wakaacha Uislamu, wakafuata tamaduni za kimagharibi, Uislamu ukaondoka. Na hawa waliona kwa kufanya hivi watapata hii mali kwa makapu badala ya tone kwa tone. Maana tukiwacha Uislamu hivi itakuwa tutapata tone kwa tone kidogo kidogo, na sisi tunataka mara moja. Hii ndio sababu moja. Sababu ya kwanza ya msingi ni kwamba nchi za magharibi, madola makubwa yalipotaka kupata mali zilizo katika nchi za Uislamu na hasa mafuta, waliamua lazima waingilie siasa za nchi hizi, wapandikize watu watakao tawala nchi zao, lakini kwa akili zao na mielekeo yao, wasio wao wenyewe, na siasa ziwe zao, sio za wale Waarabu wenyewe. Hayo ni matatizo yakaanza kuzuka. Sasa ili kupata zaidi, mle mle ndani wakawa kuna watu wanaliona lile la kwamba mbona hatuendi sawa sawa, na ndio hizi vurumai zinazotokea mle ndani. Watu wanataka demokrasi, wanataka uhuru wa kutawala. Dola kubwa zikawa zinawaweka watu hawataki demokrasi katika nchi zile. Wakishamweka mtu lazima akae huyo, kwa sababu anachunga maslahi yao. Akiwekwa mtu mwingine pengine hawatapatana. Hasa yule mtu anakuwa akakaa muda mwingi katika nchi yake, wale watu wa ndani ya nchi hawamtaki. Na ndio thaurat, mageuzi haya na yale yanatokea. Haya mwejue ndugu Waislamu. Sasa bahati mbaya sana, wanaofanya mageuzi katika nchi zao wanatumia Uislamu, wanatumia huu Uislamu, dola ya Kiislamu, si chama cha Kiislamu, si hivi, ili mradi watokane na ile dhulma inayofanyika ndani ya nchi zao. Tuchukue Syria. Syria alitawala Hafiz al-Assad. Hafiz al-Assad ndiye mtawala wa kwanza baada ya Syria kuondoka katika ukoloni mpaka alipokufa Hafiz al-Assad. Amekufa mtoto wake Bashar, huyu anayetawala sasa hivi, ana umri wa miaka 49. Katiba inasema rais wa Syria lazima awe na umri wa miaka 50, bado mwaka mmoja. Kilichofanyika ili huyu aendeleze yale maslaha yaliyokuwa yanapatikana, katiba ikabadilishwa kwamba anaweza rais wa Syria akawa na umri chini ya miaka 50. Baba yake ametawala miaka yote hii. Watu wa Syria wapo, wanazidi kuzaliwa, watu wengine wanazaliwa, watu wengine wanasoma, mfano vizuri. Dunia haikusimama kipindi cha Hafiz al-Assad. Wasomaji wanasoma, wazaliwaji wanazaliwa. Sasa mpaka anakuja Bashar al-Assad, mtoto wa Assad, kuwa anatawala tena Syria. Hii Syria haina watu wengine, hawajazaliwa watu, hawajasoma watu, akili watu hawana. Ndio tatizo hili. Kutoka ndani ya makucha haya ya ukoo wa Assad ndio haya mnaoona sasa hivi. Hasa nchi za magharibi ambazo zinanufaika na utaratibu ule zikawa zina muhami huyu Assad ili maslaha yao yaendelee. Hawataki kuuliza kwa nini nyinyi wapinzani, hawataki kuwasikiliza. Wanajua akikaa mtu mwingine huenda ile maslaha tunayopata akiondoka huyu mtu wetu yataharibika.
Hii ndio habari ya hizi nchi. Yani, ule Uislamu umevurugwa kabisa, na kwengine na kwengine na kwengine. Yemen nako rais aliondoka Abdallah Saleh ametawala miaka 30. Abdallah Ali Saleh rais wa Yemen ametawala miaka 30, mtu mmoja. Wa Yemen wanazaliwa, wanasoma wa ila akhirih. Miaka 30 unatawala nchi peke yako kwa lipi? Watu walichoshwa na utawala mtu mmoja. Harakati za kumuondoa peke yake zimewadhuru watu. Waislamu wengi wa Yemen, Waislamu wote wa Yemen wamekufa watu wengi kwa kumuondoa mtu mmoja tu. Mpaka kuja kuondoka watu washahiliki, watu washaangamia. Na hao wanaomuondoa huyu nao wanajaribu kuanzisha taasisi kwa ajili ya Uislamu ili mtu aondoke. Hayo ni matatizo. Gaddafi pamoja na uzuri wake, pamoja na hivi, lakini pia alikosea. Hili lazima lisemwe. Ametawala miaka 42, miaka 42 ni mtawala wa Libya. Alipaswa alione hili kwamba la, miaka 10 inatosha, miaka 15 inatosha, jamani, tufanyeni uchaguzi mwingine na mimi nitashiriki, tumtafute mtu na mimi nitakuwa mzee tu mnishauri. Lakini miaka 42 anatawala mtu mmoja. Chakula kimoja hata kama kizuri kinachosha. Chakula kizuri hata kama, lakini midamu cha muda mrefu kinachosha. Wale Banu Israili walipewa manna na salwa na Mwenyezi Mungu. Chakula alichokichagua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ukienda katika Al-Baqara unakuta habari hizi. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata ashrata aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Huna. Eh? Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Maana nasalwa kweli chakula kachagua Mungu, lakini muda mwingi sasa. Siku nyingi maana nasalwa maana nzuri, lakini lifahamike hili. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, kumbukeni mliposema Musa, hatutavumili juu ya chakula kimoja. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard, tuombee Bwana wako atutolee katika vile ambavyo vinaoteshwa na ardhi, min baqliha wa qithaiha, mboga zake, vitango vyake, wa fumiha, na vitunguu saumu, wa adasiha, na adesi, wa basaliha, na vitunguu maji. Tupate vitu kama hivi. Tunazungumza tabia ya mwanadamu. Hilo likatokea hilo. Tunisia nako ambako ndio chanzo cha harakati hizi, pia kulikuwa kuna majamaa wakati Zainul Abidin anatawala, pia ilikuwa hivyo ung'ang'anizi. Lakini na wao walipotaka kumuondoa Zainul Abidin wakatumia koti la Uislamu. Kwa hivyo Uislamu katika kutumiwa katika kuondosha viongozi ambao walikuwa wang'ang'anizi ukaonekana kitu kibaya, na mpaka hivi leo Uislamu unaonekana mbaya na hauna amani, ukaendelea kuzaa mengi yasiyofaa. Ukienda huko Nigeria kuna kina Boko Haramu nao. Sasa matendo wanayoyatenda yako kinyume cha Uislamu, lakini wanahusishwa na Uislamu, kuua watu, kuwateka watu na hivi na watu innocent, watu wasiohusika. Kama hapo Kenya napo ukisikia hao shababi nao watu wa ndani ya basi wanatoka Mandera, tokeni tokeni, wewe Muislamu si Muislamu kaa huko, wewe Muislamu Muislamu kaa huko. Yule ambaye si Muislamu anapigwa risasi pale pale. Ile kutokuwa Muislamu tu, huu ndio Uislamu. La ikraha fi din, la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Dini haimlazimishi mtu. Uislamu hauna shida na watu wa kulazimishwa. Lakini ukiambiwa Waislamu wanafanya vile, Uislamu utakaa wapi katika dunia hii ikiwa yanatendeka haya kwa jina la Uislamu?
Uislamu unakaa katika tundu la tuhuma, katika kizimba cha tuhuma, inaonekana si dini inayofaa, dini ambayo maadui waliitakasa kama Bernard Shaw. Na ndio maana mshairi akasema, washamailun shahida aladuwu bifadliha walfadlu ma shahidat bihi alaada. Sifa nzuri ni zile ambazo adui anakiri kwamba hizi ni sifa nzuri, na ubora ni ule ambao anashuhudia mtu mwingine, si wewe mwenyewe. Imeshuhudia dunia ubora wa Uislamu, na wameingia watu wengi katika Uislamu kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya utaratibu wake. Ndugu Waislamu, itoshe kuenea Uislamu katika muda mfupi, fi aksar zaman, liannahu yahmilu fi tayyihi mukawinati albaqai walqabul walistimrar. Huu Uislamu ndani yake mna nyenzo za kubaki na kukubaliwa na kuendelea. Mafunzo yake, busara zake, hali yake, ndani yake mna mafundisho yanayoonyesha hii ndio dini ya kukubaliwa na inakubaliwa na kuendelea na kubaki. Lakini katika tasarufati hizi, matendo yanayotendeka yanapelekea kwa wasiojua. Maana watu wakiambiwa wamefanya Waislamu wanaona kweli Uislamu si Uislamu, Uislamu si huu, Uislamu si huu unaofanywa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, amani ya ulimwengu na Uislamu, Uislamu umebadilishwa, umepewa sura nyingine, sio sura yake. Waelewe watu habari hizi, wasiutuhumu Uislamu. Kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu ni dini, ina mwelekeo wake, ina mafundisho yake, una maelezo Uislamu katika kila jambo. Si dini ya kiovyo kama ambavyo leo inaonekana kwa watu wengine. Huo ni upande. Nimesema niteleze sababu mbili. Sababu ya kwanza ni watu wenye tamaa, madola makubwa kupata mali zilizo katika nchi za Waislamu, waliona kwenda kidogo kidogo kufanya biashara ya shilingi kwa shilingi, waliona hapana, tukivamia hizi nchi tutapata zaidi. Sasa wamevamia, hata kupata zaidi, maana sasa hizo nchi mshazivuruga, mtapata vipi? Sadiki ukipenda. Kuna kisa sadiki ukipenda, maana kisa tu, lakini kisaidie katika mazungumzo. Mtu mmoja aliona riziki yake tone leo, wiki ijayo ndio tone jingine. Akamwambia mtu, bwana, riziki nipeleke kule ambako riziki za watu zinakotoka. Kama twende bwana. Wakaenda mahali katika uwingu, sadiki ukipenda. Akakuta riziki nyingine chororo tokea asubuhi mpaka haikatiki. Mwingine kidogo, mwingine yangu mimi iko wapi kwenda yako ile pale. Tone mpaka kesho kutwa. Sasa akasema tufanyeje ili na angalau na mimi napata zaidi. Akamdanganya kama tafuta jiti tuchokoroshe pale, tutapanua ile tundu, basi na wewe riziki yako itapanuka. Akatafuta jiti, jiti kavu, kutia tu likaziba kabisa, hata ile ya wiki mara moja ikaondoka. Haya ndio yaliyofanywa na hizo nchi kubwa. Sasa hivi mafuta tutapata vipi? Hii watapataje mafuta katika sura hii? Bora wangeliziacha nchi hizi ziwe katika amani na wakaenda katika sura ya kibiashara ya kidunia wakawa wanauziwa. Lakini hivyo washavuruga kila kitu. Hili tatizo la nchi kubwa ndio zilizosababisha haya. Asiwadanganyeni mtu kutaka mali za watu na kutaka zaidi bila ya utaratibu. Hiyo sababu na moja. Sababu namba mbili, Waislamu wenyewe. Waislamu wenyewe kuacha Uislamu, kuongozwa na nadharia za watu wengine, kuongozwa na mielekeo ya watu, wakaacha Uislamu. Hili jambo la wazi. Kukubali kuongozwa na taaluma au na nadharia za watu wengine kutoka nje, wenye kiu na shida zao, wakaacha Uislamu wao. Hilo namba mbili limepoteza hali ya Uislamu kuhusu amani ya dunia. Waislamu wangelibaki na Uislamu wao na wakafanyiana muamala na watu kama sheria ilivyo. Uislamu hauko dhidi ya kuamiliana na watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakufa, kanzu yake ya chuma iko kwa Yahudi, na ile habari hizi. Ala, huo ndio Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alifikiwa na wageni nyumbani kwake, chakula hana. Jirani yake Yahudi akamba niazime vibaba sita vya unga. Yahudi roho yake ngumu, kaambia nitakuazima lakini uweke dhamana. Akatoa dir'i. Dir'i ni kanzu ya chuma ya vita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii bwana, nipe unga wageni wangu wapate chakula. Basi Yahudi akatoa unga na akabaki na dir'i. Dir'i hiyo imekaa mpaka Mtume alipo sallallahu alaihi wasallam alipokufa, ilikuwa haijagombolewa. Hadithi hii imo katika Sahih Bukhari, si ya uzushi. Kwa nini Mtume kwanza, kwa nini Mtume alifanya hivi? Kwa nini aliazima kitu kwa Yahudi wakati angepeleka habari kwa Sayyidina Uthman bin Affan angeleta magunia 200, sio kilo 2. Ni swala la kuzungumza, panahitaji chakula, magunia 200 angeletwa. Na nyinyi mnamuelewa Sayyidina Uthman bin Affan aliyeilisha Madina wakati ina njaa, wakati walanguzi wale walipomfuata nje ya mji wanataka walangue, waje kuwalangua watu, alikataa. Chakula chote kilichotoka Sham alikipeleka kwa Abu Bakr as-Siddiq, akasema ya Amira al-Mu'minin, chakula hiki gawa kwa Waislamu wamo katika njaa, mimi siuzi. Angeacha kumpa Mtume sallam, angepeleka magunia mengi, angelipa Mtume, unataka magunia mangapi? Lakini alitaka kuonyesha ushirikiano wa watu na watu, hata kama dini sio moja. Haya ni maisha, ile taawun, cooperation ipo. Kwa hiyo Uislamu unaweza kushirikiana na watu wengine, lakini ushirikiano wa wazi, si wa uadui na udanganyifu. Kwa hivyo upande wa Waislamu ni huu, nao wakaacha manhaji, wakauacha Uislamu, wakafuata taratibu za watu wengine. Leo unakwenda katika nchi za Waislamu, nimeambiwa juzi nchi moja ya Kiarabu imetengeza Christmas tree ya dhahabu. Ule mti wa Christmas wametengeza Waarabu katika nchi moja ya Kiarabu wa dhahabu, sio mti, sio mti. Maanake imekuwa mubalagha. Wenyewe hawawezi kutengeza mti wa dhahabu, wanakata mti wa kawaida. Hawa Waarabu kwa kuwaridhisha watu hao wametengeza mti wa dhahabu, mti wa Christmas. Sasa wanataka nusura wapi? Watanusuriwa wapi watu aina hii? Kwa hiyo ndugu Waislamu, namba mbili lililoufikisha Uislamu hapa ni Waislamu wenyewe kuacha Uislamu, kuendeshwa na watu nje ya Uislamu. Yaqulu Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam famahma ibtaghayna al-izzata min ghayrihi adhallana Allah. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu ametutukuza Mwenyezi Mungu kwa Uislamu. Uislamu ndio sababu ya utukufu wa Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi, tukitaka utukufu nje ya Uislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Udhalili unaowapata Waislamu leo duniani kwa sababu wameacha ile sababu al-izza, sababu al-izza wal karama, kile kilichowafanya wawe na heshima, wawe watukufu, wakubalike duniani, wamekiacha. Lillahi al-izza wa lirasulihi walilmu'minin walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anatangaza lillahi al-izza wa lirasulihi walilmu'minin. Izza na karama ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na ya waumini. Lakini pindi wakiwa waumini, idha baqu fi imanihim, wakiendelea kuwa ni waumini, kama wakiacha imani watadhalilika, kama alivyosema Umar. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Waislamu nao walipouacha Uislamu, nchi zote sasa hivi zenye za Waarabu, maanake ndio zenye Waislamu wengi na ndizo hazina sababu kabisa ya kufuata utaratibu mwingine. Nyinyi watu 99 katika 100 Waislamu, mnafuataje taratibu nyingine ambazo si za Kiislamu? Maana watu wengine ni forced, wanalazimika kufuata taratibu nyingine kwa sababu wana mchanganyiko na watu sana. Lakini nyinyi 99 katika 100 mnashindwaje kwenda Kiislamu? Mnashindwa namna gani kwenda Kiislamu? Asilimia 99 nyinyi Waislamu. Watu wengine wanaweza kuwa na sababu nyingine. An Thauban radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal yushiku an tatadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Qala aw min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah? Qala bal antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthaun Kaghutha isail. Wala yudhhibanna Allahu an aduwikum almahabata minkum wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahn. Qalu wama alwahnu ya Rasulullah? Qala hubu dunya wa karahiyatu almaut. Hizi hadithi ya Mtume sallam. Kuna wale wasiofahamu wanasema Mtume alitabiri. La, Mtume hawezi kutabiri. Anapoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapozungumzia ghaibiyat, al-umur al-mustaqbaliyya, anazungumza kwa jicho la utume. Maana kuna watu yale ambayo Mtume aliyezungumza ya mbele, wanasema hapa Mtume alitabiri. Afute mtu tafsiri ya kijinga. Mtume hawezi kutabiri. Kutabiri ni kubahatisha. Neno kutabiri ni kubahatisha, itakuwa au haiwi. Mtume hawezi kutabiri. Mtume anazungumza kwa jicho la utume, kwa sababu anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo hizi ni tanabuat, ni habari za mbele ambazo mtume alikuwa anaonyeshwa kwamba mbele kutatokea hivi, kutatokea hivi. Kwa fi'lan yashatokea hayo. Kwa hiyo alisema yushiku an tatadaa alaykum al-umam, yanakaribia kualikana dhidi yenu, alaykum ay ziddakum, ala al-idrari bikum al-umam, yanakaribia kualikana dhidi yenu mataifa. Wakasema awa min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, mataifa yataalikana dhidi yetu kwa sababu tutakuwa wachache. Awa min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, itawezekana wapi maadui waalikani dhidi yetu tutakuwa wachache? Akasema la, bal antum yawma idhin kathir, ni mtakuwa wengi wakati huo, tena wengi sana, malaini maliana, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, siku hiyo mtakuwa ni kama povu tu, hamfai chochote. Wa fi'lan population ya Waislamu duniani, dunia ulimwengu mzima Waislamu wengi kuliko ni wengine, lakini ukiangalia udhalili wa Waislamu mkubwa, hawana chochote, hawana uwezo wowote, hawana kauli, hawana lolote. Ghuthaun ka ghuthai sail. Na hasa pale walipouacha Uislamu, sababu ndio nguvu yao. Taraku quwwatahum wa sababa izzihim, waidhalili. Kisha akaja akasema wala yudhhibanna Allahu an suduri aduwikum almahabata minkum, Mwenyezi Mungu ataondoa katika vifua vya maadui zenu lile tisho ambalo mlikuwa nalo, ataliondoa lile, mtakuwa watu wepesi kabisa, wala hamtishi tena. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahan, atatupa, ataingiza katika nyoyo zenu wahan. Wakasema wamal wahanu ya Rasulullah, wahan ni kitu gani? Qala hubu dunya wa karahiyatul maut, dunia mtaipenda sana na mtachukia kufa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, salama au amani ya ulimwengu na Uislamu, Uislamu sasa hivi utaonekana hivyo kwa sababu kwanza kuna haya madola makubwa ambayo yamevamia nchi za Kiislamu yakitaka mali zilizomo katika ardhi za Waislamu, na Waislamu nao wamelikubali hilo. Mambo mazuri. Amerika ilidanganya kwamba kumuondoa Saddam Hussein Iraq, Iraq itakuwa nchi itastawi, itajengeka, itaimarika, maisha yatakuwa mazuri. Tokea Saddam Hussein aondoke Iraq mnaisikia, na kuwekwa yule Nuri al-Maliki, mpaka wamemuondoa wenyewe kwamba wewe hufai. Sasa ameiangamiza Iraq kiasi gani? Wameweka mtu mwingine, lakini anaambia wewe sasa uunde serikali ya kitaifa, unganisha na Sunni na watu wengine nini, mielekeo yote iwemo. Mtakuwa mnajaribu tu, yani na majaribio ni ya kuua watu, maana lazima watu wafe. Sasa katika kujaribu huko ndio dola ya Kiislamu imezuka. Kuna watu wanajiita Daulatul Islamia, dola ya Kiislamu. Hata mpaka na hii ije ipungue nguvu, watu washateketea. Siku ile mlipomuondoa mtu mlikuwa na vipimo gani? Na mpaka hivi leo yule mtu mmemuondoa, mnamweka mtu mwingine. Yaani Waislamu wanawekewa watu. Marekani wamekaa huko, wanamweka mtu kutoka mtu wa pale pale, lakini anawekwa na Amerika. Hafai, anaondolewa, Amerika inamweka mtu mwingine.
Baghdad ya Harun Rashid, Baghdad ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, kwa sababu Baghdad, Kufa ndio ilikuwa makao makuu ya serikali ya Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajha. Leo hii kiongozi wa Baghdad mpaka achaguliwe na Amerika. Waislamu wako wapi? Aina almuslimun? Sasa ndivyo ilivyo katika nchi zote za Waarabu. Wanaokaa ni wale ambao Amerika inawaweka, sio wanawekwa na wale wananchi wenyewe. Lakini hili lote ni Waislamu kuacha Uislamu. Hii yote ni kwamba Waislamu wameacha Uislamu. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Lan yaj'ala Allah lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Ikiwa waumini wapo, manake sharti hawa wawe waumini. Kama si waumini watatawaliwa na watu wengine. Idha imani haipo. Imani ni ma tatbiq, pamoja na kutekeleza kitabu na sunna. Kwa hiyo ndugu Waislamu, amani ya ulimwengu na Uislamu iko hapo. Kwa hivyo leo hii Uislamu uko katika qafasul ittiham, uko katika tundu la tuhuma, kizimba cha tuhuma. Uislamu unatuhumiwa sasa hivi. Dunia nzima inaona Uislamu dini mbaya, haifai, na ambao walikotokea hapo wanataka kuupakaza Uislamu, ndio wanapiga msumari katika jeneza, msumari wa mwisho, ili Uislamu usifai kabisa kwa haya yanayotokea sasa hivi. Ndugu Waislamu, tusikubali. Sababu hizi mbili zikiondoka, Uislamu utarudi kesho. Waislamu wakitawalia mali zao, wakitawalia uchumi wao, wakishirikiana na watu wengine kwa masharti. Hatusemi Waislamu nchi zao wasishirikiane na watu wengine, la. Dunia hii ni mushtaraka. Watu wanashirikiana katika maarifa, katika ujuzi, katika hivi, lakini kwa masharti. Si kwa sababu ya ujuzi wako umtawale mtu mahali pake, hapana. Toa ujuzi wako, mtapatana, atakupa ujira wako. Yadan biyad, mkono kwa mkono, nipe nikupe. Na Waislamu nao wakarudi kwenye Uislamu wao, wakarudi kwenye mafundisho ya Qur'an na Sunna, wakaendesha nchi zao kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwepo ghairu almuslimina fi ad-dawla alislamia, wasio Waislamu walikuwepo wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na sheria yao ya kuishi katika ala. Sasa ukisoma fiqh ya Kiislamu kuna wale muahadun na mustaamanun, ahlu dhimma. Hii fiqh inapotaja ahlu dhimma unadhani watu gani hawa? Hawa mustaamanun. Kuna mtu anataka amani ya muda, anataka kupita tu, yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma amanahu. Hii ndio Qur'ani ndugu Waislamu. Sasa haya yanayokwenda kinyume na Qur'ani yamepandikizwa, sio msingi wa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa katika Qur'an, wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka, pindi yoyote katika mushirikina aliyekutaka nusra, ya Rasulullah, ni nusuru mimi, nisikilize Qur'ani na mimi, faajiruhum nusuru, mpe nusra, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Mlinde, maana ijara, mlinde, mpe ulinzi. Akishasikiliza Qur'an, thumma ablighuhu ma'amanahu, mfikishe mahali pake pa usalama, mpeleke mpaka aseme hapa nimefika, ndo umwache, asije akadhuriwa. Kuna uadilifu kulikoni huu? Kuna uadilifu ndugu Waislamu kulikoni huu? Alindwe, apewe nafasi ya kusikiliza Uislamu, kisha asindikizwe mpaka kwake, aseme mwenyewe nimefika. Thumma ablighuhu ma'amanahu. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, khulasa ya maneno haya ni kwamba Uislamu ndiyo amani. Uislamu ndiyo amani. Lakini sababu hizi mbili, madola makubwa kutaka kuchukua mali katika nchi za Waislamu bighairi hisab, kutaka kuchota tu, maana walikuwa wanachukua tone kwa tone, wakaona wanachelewa. Sasa wavuruge siasa za nchi hizi, utamaduni wa nchi hizi, dini za nchi hizi na kadhalika, ili wachukue kwa makapu. Hilo limeleta madhara. Wabitali Na Waislamu wenyewe nao kuuacha Uislamu. Mfano mzuri ni Rais Mursi wa Misri. Hakuna rais Misri, Jamal Abdel Nasser alikuwa askari, ndiye waliompindua Faruq. King Faruq alipinduliwa na kina Jamal Abdel Nasser na kundi lake. Jamal Abdel Nasser alipofariki akatawala Anwar Sadat, huyo naye alikuwa askari. Sadat aliuliwa, akatawala Hosni Mubarak, huyo ambaye ndio kapinduliwa mwaka juzi na vuguvugu la Wamisri baada ya kutawala miaka 30 Misri. Miaka 30 utawala miaka 30 kwa lipi? Bora uwe na kheri. Lakini utawala watu wana njaa, watu wagonjwa, watakuachia tu bana. Sasa kwa kura nyingi kabisa, kwa demokrasi kabisa, kwa uchaguzi, Misri ikapiga kura kumchagua Muhammad Mursi awe rais. Huyu kachaguliwa kwa kura nyingi za kishindo. Vizuri, wananchi wakamchagua. Rais wa kwanza anachaguliwa kwa kishindo na kwa kura za wananchi. Anakaa mwaka mmoja anaambiwa hafai. Hafai kwa sababu zile nchi zinazoweka watu ili kutawala nchi za Kiislamu waliona ya kwamba hatakuwa ewala si utumwa. Maana hawa dola kubwa hizi nataka akae mtu awe ewala, wakitoa amri anatekeleza. Huyu Mursi walikishamuona huyu anaonyesha Uislamu ndio umekaa kichwani huyu, hatuwezi kuelewana na huyu, bora aondoke. Kaondolewa na jeshi, hakuondolewa na Wamisri waliomchagua. Askari wa Misri ndio waliomuondoa Mursi. Mlielewe hili ndugu zangu, na hasa wa Marekani ndio wanaoitawala Misri. Akikaa mtu ambaye hawezi kuwasikiliza, hawezi kuwa chini yao, hawezi kubali akae yule rais mwaka mmoja tu. Muhammad Mursi amekaa mwaka mmoja tu, jeshi limemuondoa, sio wananchi. Wananchi ndio waliomchagua, lakini demokrasi iko wapi? Askari anamuondoaje rais aliyechaguliwa na wananchi? Askari anamuondoa vipi rais aliyechaguliwa through democratic, aliyechaguliwa kidemokrasia na wananchi? Askari ana nguvu ya nini? Ndio maana watu wengi wakafa. Haya ndio mambo ya nchi za Uislamu. Lazima wakubwa wawe na kauli, waelekeze through remote control. Wawe wanasema fanya hivi, unafanya, uwasikilizi, lazima uondoke. Akae mtu unaweza kumuendesha. Hii ndio habari. Demokrasia iko wapi? Na hili demokrasi, neno hili neno zuri sana, lakini baya katika utekelezaji. Demokrasi neno zuri, maana demokrasi maana yake ni utawala wa watu wenyewe, ni watu wanaojitawala wenyewe. Ndio maana nenda katika kamusi, nenda katika makamusi yote utakuta demokrasi maana yake ni watu kujitawala wenyewe, ni kutawala watu wakachagua uongozi wao wenyewe kwa hiari yao. Sasa huyu rais kachaguliwa na Wamisri wenyewe, tena alanan ala wadhi nahar, hakuchaguliwa usiku, alichaguliwa mchana na kura zikapigwa na masanduku yakatiwa. Sio alichaguliwa usiku, alichaguliwa mchana, dunia ikaona. Baada ya mwaka hafai. Hafai vipi? Kwa hiyo ndugu Waislamu, Uislamu utaendelea kuwa katika tuhuma, lakini wallahi wa wallah Uislamu ni nadhifu, ni safi. Hizi sababu mbili ndizo zilizosababisha Uislamu uchafuke na uwe katika tuhuma. Uislamu unatuhumiwa kwa sababu wakubwa wametaka kuzichafua nchi za Kiislamu, na wale Waislamu wenyewe wameacha Uislamu wao. Uislamu hapa katikati ndio victim, ndio unaodhurika sasa hivi. Kwa hivyo tufahamu majambo haya na tuelewe habari hizi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.